Sana.
Kama kaa. Ngazi si ndio hizo?
Ndio hivi hapa mwanangu.
Ngazi ndio hizo. Sasa tunapanda ngazi.
Sasa chumba hiki
Pale pale. Sasa ngazi tunapanda.
Mambo.
Uko poa?
Utajiri hapo kugonga wewe.
Bwana dada, samahani wewe mwenyeji hapa. Hapa ndo anakaa dada fulani hivi ana vibleach sijui Tina. Anakaa hapa. Tina. Tina.
Hodi. Nakuaje mzee?
Bwana kwaje mzee wa kazi? Kama kaa. Bwana sorry mwanangu, tumewavamia nyumbani bila taarifa. Ila sisi ni wageni wenu. Tunasoma mwanangu.
Kabisa.
Basi baridi mwanangu, sasa wageni tunaongelea mlango.
Baridi tuingie basi.
Ah, sasa je. Familia lazima tufike ndani.
Leo ni
Tina yupo hayupo?
Tina yupo.
Ah, Tina tumemkuta.
Kwa Tina ajifahamia ni juu au sio? Tina vipi? Tina mimi unajifahamu ni juu.
Wapi kuona kamera tena mjomba?
Ah, mwanangu usiwaze bwana kuhusu kamera bwana. Sisi ni wageni wa Tina.
Eh.
Tina vipi shwari?
Shwari pepe.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Sema tukaiona tukaushia kama
Kamera vipi mjomba?
Huwa time tu.
Yaani wewe hapo mimi nakujua vizuri. Haujagi yani hivi hivi. Nini? Kuna habari gani? Usiangalie kama hivi.
Sasa sijagi vipi vipi yani.
Sina kuona umekuja na kamera. Kuna habari gani?
Kamera vipi ya nini kamera?
Kamkubwa. Sorry bwana mwanangu, achana na masuala ya kamera. Mimi huwa nashootigi content, unasoma huu mimi familia yangu. Na familia naye vizuri.
Zomba mwenyewe anamjua.
Hapa nimekuja tunapiga tu story. Unasoma. Tunapiga tu story tunazungumza. Ila samani kwa sababu tumekuvamia nyumbani nini. Tuweze kukaa eh.
Nikae huku mwanangu.
Tuweze tukakaa.
Kwa dharau.
Tunaweza tukakaa. Tina mimi nashangaa, Tina mimi si unanijua au nijui Tina?
Sasa hata ningekujua ndio inakuwaje?
Wewe unahisi umefanya nini?
Mimi sijui bana. Maana wewe najua hauendagi kwa mtu bure bure tu. Sasa sijui kuna tukio gani.
Kwa siendagi bure bure au sio? Kwa mimi nikienda sehemu mimi naenda kwa hela au sio?
Hamna, tunilio tunashoot tunilio.
Zompa.
Vipi?
Kwa hiyo ndio unataka, si ndio?
Yapi? Sasa mimi nimeyataka marudi gani?
Kwa mimi nimekukaribisha hapa, mwisho wa siku unaniletea watu ajabu kama hawa Zompa. Uko serious?
Nisikilize. Nisikilize. Sikia.
Officer,
No, hapa tunazungumza.
Tunazungumza kitu gani Zompa? Tunaharibiana nini?
Ofisa unamjua huyu? Ofisa. Unamjua.
Wewe unafahamiana naye?
Wewe huyu nani?
Simjui mimi.
Unasemaje tena?
Wewe mshikaji umjui?
Simjui mimi nini?
Unasema unijui mimi?
Umjui?
Nilikuwa wapi? Mimi na tulionana wapi?
Ah, hii sio kweli. Hii sio kweli Tina. Kama mshikaji anakuja mpaka hapo anasema
Zompa, mimi nilijua tu, mimi nilijua.
Huyu sio
Bwana tokeni. Tokeni.
No.
Huyu sio chizi.
Sikia.
Kamera hebu zima.
Subiri kwanza.
Ah,
Subiri
Bwana usinishike hivyo niachie.
Sikia blaza. Tunazungumza tu kistaarabu. Ushansoma. Tina, hebu tupe ushirikiano ndio tumalize tuondoke.
Ushirikiano upi? Ushirikiano upi? Yaani mimi nashirikiana nini na wewe? Zompa, mimi sitaki unaletea watu ajabu ndani kwangu, si ndio? Mimi nilijua wewe hujagi bure, mimi si nilisema.
Ah, sikia, sawa ndio. Sio kama hivyo unavyosema wewe. Mimi sio kama ndio nimeacha shughuli zangu nakuja mpaka hapo.
Mshikaji sio mara ya kwanza kuja humu unajua.
Sio kweli.
Hii sio mara ya kwanza kuja. Hii mara ya pili. Huyu mshikaji ni nani?
Sasa umeona na mshikaji mwenyewe anamjua. Alafu yani kwa mshikaji anamjua, alafu unasema yaani jamaa anakuja mpaka hapa.
Mimi simjui na sijawahi kumuona. Haya. Nani mwenzangu?
Wewe mshikaji. Hebu jitambulishe ni nani? Na ile siku uliniambia.
Zompa, hebu tokeni kwanza. Tokeni.
Mimi naitwa Soni.
Sasa usifanye.
Naitwa Soni.
Ilikuwa hebu kuzima kwanza.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri, subiri, tunazungumza.
Sikiliza. Nilienda kutafuta mchumba pale kwa Mr. Right. Ushaelewa? Nikampata yule pale.
Tina, Tina.
Tangia tukaanza maisha mimi na yeye. Angalia.
Kivipi?
Sikiliza.
Kivipi?
Yeye anasema mimi nijui.
Tina wewe unamjua?
Mimi simjui.
Sikiliza.
Tina wewe unamjua huyo?
Tina,
Simjui.
Angalia hii hapa.
Kwani tuangalie hiyo
Ngoja, subiri.
Anasema nijui.
Hebu rudisha huyo, rudisha, hebu anzisha huyo, anzisha huyo.
Bwana vitu vingine vidogo tunazungumza tunamaliza.
Anzisha huyo, anzisha huyo.
Faimu rudi kule usijali.
Tina, si ndio huyo?
Umeona? Subiri. Huyu nani?
Tina, si ndio huyo? Tina.
Kuna jina anatajwa Tina.
Sasa sikia blaza. Ah, no, sikia.
Tina. Hebu zimeni kamera.
Ah, no.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ah, hamna.
Sikia, blaza, sikia.
Tulia basi kwanza, tulia kwanza.
Sikia mwanangu. Tunamaliza.
Tina.
Tina!
Kwa hiyo Zopa umeamua kuja
Tulia kwanza. Usimpige bwana.
Simpige.
Unajua nini?
kuniharibia kwangu, si ndio?
Kwa hiyo mimi hela napokupa zile hela kwa
Sikia brother, usimpige. Tunazungumza.
Tulia.
Hebu
Kaa, kaa, kaa.
Tulia
Kamera kwanza, zimeni kamera bwana.
Sikia.
Tulia kwanza. Kaa chini kwanza. Tulia kwanza.
Sikia, sikia brother. Brother, sikia. So lazima liko hivi. Brother, sikia ngwambie mwanangu. Huyu sio kama huyu anajua ni naye. Wewe umeanza kuwa na huyu kwenye mahusiano muda gani?
Tuna miezi 2.
Miezi 2. Sasa umeona huyu mshikaji? Huyu mshikaji anafahamiana naye kabla yako. Yaani huyu alimjua kabla yako. Kwa swala la huyu kuwa hapa sio shida. Chansoma. Kwa sababu alikuwa na huyu afu ndo akawa kwa hapa. Mshikaji umeachana naye hujaachana naye?
Mimi wewe namfahamu.
Lazima bro, tulia kwanza.
Ah, unamfahamu vipi?
Ndio namfahamu.
Na mlishuka Mr. Right pale fresh na mshikaji mpaka hivyo video. Yaani ilikuwaje?
Ndio, lakini mimi naye tulishaachana. Alafu kitu kingine, mimi naye tushamalizana na nishamwambia simtaki na siko naye tena. Sasa sijui inakuwaje na hapa sijui kapajuaje.
Umemwambia kipindi ambacho kuna mshikaji au kipindi ambacho naniliwe yani?
Sasa Tina, sawa. Unasikia?
Oh, subiri kwanza mwanangu. Unajua mimi ninapotoa hela, napokupa hela, napokulisha ndani unakaa kwao, unanifanyia kama hao wanaume wengine
Mimi nimekuja hapa, mimi wewe nishaachana naye na nishamalizana naye, hebu kwa mwelewa.
Mimi nitaelewaje sasa nisije kupiga mabao?
Ah, sikia usimpige.
Hebu kamera.
Sikia, issue sio kubwa. Huyo mimi hata akibaki hapa so, fresh.
Issue sio kubwa. Huyu mshikaji sikia, kama anavyosema Tina, huyu kashaachana naye.
Ila issue.
Ila kipengele kiko hivi, mwanangu zungumza kipengele chako.
Sikiliza. Nilimpa hela bro kwa ajili ya biashara. Shilingi milioni 2. Ushaelewa? Nimempa tu hiyo hela, ndio shida zilipoanzia baada ya kumpa hiyo hela mzee.
Hebu subiri, ni pointi kubwa ni nini? Haya, kilichokuleta hapa kitu gani?
Shida langu iko wapi?
Hela gani? Hivi una uwezo wa kutoa milioni 2 wewe hapo ulipo?
Tina, Tina, Tina.
Unajizima data.
Hebu subiri kwanza.
Hebu niache, subiri ongea naye bana.
Subiri kwanza Tina.
Subiri, brother subiri. Eh, ongea. Imekuwaje?
Una uwezo wa kunipa mimi milioni 2? Ulitoa wapi hiyo milioni 2?
Kwani wakati unaipokea ukujua limetoka wapi?
Wewe watu wanatoa zaidi ya hizo milioni 2. Wewe milioni 2 ndio unanifuata hadi huku. Za nini? Kwanza nilikuomba, si nilikuomba wewe?
Yaani issue ni kwamba milioni 2 ulivyoichukua itakiwa wewe uendelee kuwa na mimi, sio nikimbie. Kwa nini nikimbie?
Sasa Tina, sikia nikwambie, mshikaji huyu umeachana naye.
Eh.
Hebu subiri kwanza. Tina, hiyo milioni 2 ulichukua hukuchukua?
Sikia brother, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mshikaji umeachana naye, si ndio?
Nimeachana naye lakini bado anang'ang'ania.
Alikufanyaje? Ah, sababu ngoja, alikufanya nini?
Anifanya nini vipi?
Kwa jamaa hajakupa hela.
Hela kanipa ndio.
Sasa unasema hana hela, sasa mbona umeondoka na hela yake, milioni 2 yake, kwa nini umeondoka nayo?
Sasa hiyo milioni 2 kitu gani naweza?
Hata kama ndio wewe unaweza
Kwa hiyo
Mwanangu Zompa.
ukaiona ndogo, lakini milioni 2 hapa mtu anafanya kitu cha maana Tina, alafu ukisema hivyo unakuwa unakosea.
oh Tina. Oh Tina.
Chansoma, ukisema hivyo unakuwa unakosea.
Alafu nimekupata. Hebu subiri kwanza Tina, kwa hiyo wewe kama ulivyomfanyia huyo unachukua hela, kwa hiyo na mimi nikikupa hela unapa wengine, wewe utakuja kunikimbia kama ulivyomkimbia mshikaji. Si ndio hivyo?
Ya, maana yake ndio hivyo. Ah, maana yake ndio hivyo. Kama mbona kwa kupa umemkimbia?
Ndio maana yake ndio hivyo. Kwa nini umemkimbia?
Mimi simtaki, simtaki.
Kipindi ngoja, ngoja.
Na kwa nini ulimkubalia sasa? Kwa nini ulimkubalia?
Kipindi anakuja Mr. Right, kwa nini ulilazimishwa kumchukua?
Sijalazimishwa.
Sasa ilikuwaje sasa mpaka umemchukua alafu na umemkimbia sasa hivi?
Umeondoka na milioni 2.
Sasa sikia. Eh, sikia.
Umeondoka na hela ya watu.
Sawa, kipengele iko hivi. Tuzungumze kipengele cha hela, maana hicho ndio kimefanya mshikaji maana anakuja mpaka huku namwambia mjui.
Kwa kumbe pointi kubwa ni hela.
Ya, kipengele cha hela. Mshikaji hapa ameshasamee sijui mapenzi nini.
Yaani kama unaendelea kuishi naye, ishi naye tu mzee, ishi naye, ila nataka hela yangu.
Lakini yeye hela yake yani umechukua hela yake afu umemkatili mshikaji muondoke inakuwaje?
Kwa hiyo mimi nifanyeje kuhusu hizo hela zake?
Nazitaka hela zangu. Maisha yako endelea, mimi naitaka hela yangu.
Sina hela na siwezi kukupa.
Sasa Tina ukisema hivyo unakosea. Sikia nikwambie. Mshikaji alikupa kwa upendo, ushansoma. Alikupa hela kwa upendo. Ushansoma. Ana kosa alilokufanyia umeamua kumkimbia mchizi. Sababu yako unasema hana hela hawezi kukumiliki. Ushansoma? Ah, ya maoni yake ya Mungu mimi haya mambo yanachosha mwanangu.
Tina. Tina.
Sasa sikia, mshikaji anataka hela yake. Si umpendi?
Hela hapo.
Basi mrudishie hela yake.
Hela yangu.
Siwezi kumpa.
Kwani huwezi kumpa kati ni ya kwake?
Yaani siwezi kumpa kwa sababu mimi kanitumia sana, kwa sababu alikuwa analala na mimi anaamka na mimi, ehe, mimi mbona sijamdai utamu wangu? Nirudishie kama rahisi. Na kama rahisi ungefanya mwenyewe basi mbona ulikuwa huwezi? Na mimi nikisema nikulipishe hapa vitu vilivyokuwa nakupa unaweza? Haya, nirudishie.
Ulikuwa mke wangu kwa wakati huo. Kwa wakati huo ulikuwa ni mke wangu, kwa hiyo lazima uihudumie ndoa.
So basi kama ambavyo mimi nilikuwepo kwa huo wakati na hela yako imeisha kwa huo wakati. Wewe vipi?
Tina, sio kweli, sio kweli. Yaani
Yaani kabisa umetoka mwanaume umetoka titi hadi hapa, sijui umefikaje.
Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa haiwezi kuwa hivyo.
Watu wanatoa renti huko, wanatoa majumba milioni 2.
Haiwezi kuwa hivyo. Wewe unayo. Kwa nini uliniomba kama unaona hela ndogo?
Huu.
sikia Tina.
Hela kubwa
Kwa nini
Yaani kiubinadamu, ah, sijui achana na masuala ya hela kumpa.
mwanangu uliompa shilingi ngapi hela kubwa uliompa? Hamna, haba milioni 2 anaidharau.
Ah, hiyo si haituhusu. Atuambie huyu hapa hela sisi tunaipata vipi?
Unajua Tina hapa.
Tunaondoka vipi na hela?
Mimi sitoi hela na simu.
Tina, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo namna ulivyomfanyia huyu na mimi utakuja kumfanyia hivyo hivyo.
Maana kupangiaje mwanangu?
Si ndio maana yake?
Sikia nikwambie mwanangu. Ah, maisha ushansoma.
Tina, nitakuasha vibao sasa hivi.
Ah, usimpige.
Kwa hiyo hapa hiki ndio mlichokuwa mnakitaka. Mmekuja kunidhalilisha, si ndio?
Sio hiyo. No, no, mimi sijakudhalilisha. Mimi sijakudhalilisha.
Unajua milioni 2 tunaipata.
Ila wewe tumalize tu swala la hela. Mimi hata video yenyewe siipost tumalize.
Hebu Hebu Wote tokeni, wewe wote tokeni.
Blood, blood nyoka. Ah, sikia blaza.
Hamna.
Tulia.
Mkubwa.
Tulia basi.
Sikia, sio wanaume wenzio.
Tulia tu solve hili jambo.
Hebu sikia nikwambie, angalia. Ona mwanangu. Nisikilize. Mwanangu, mimi najua unaelewa sana. Maana pale utupokea kistaarabu. Nisikilize.
Hamna.
Tupo wanaume wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Sisi hapa tupo wanaume watano. Huyu mwanamke mmoja. Chansoma. Sasa hivi vichwa vyote vya wanaume watano tunashindwa na mwanamke mmoja. Tuzungumze tumalize. Chansoma. Tina, uliondoka kwa mshikaji na hela.
Hebu kaa chini.
Sikia, mimi najua huyu ni mwanamke wako, pengine anakusikiliza. Wewe mwambie tu hela inarudi vipi, sisi tujue tunamaliza vipi. Sisi tunaondoka, jambo linaisha.
Kwa hiyo sasa hiyo hela unarudishaje?
Yaani siwezi kumpa kwa sababu mimi kashanitumia sana. Simpi.
Sasa Tina, mshikaji hajakuacha, yani hajakufanya chochote.
Yaani yeye simtaki na hela zake pia simpi. Alafu anifanye anachoweza kunifanya.
Sasa usiseme kauli hizo. Yaani kiukweli, yani ujue usije kama mshikaji fala.
Tena ukiongea hivyo unakosea. Kweli ukiongea hivyo unakosea.
Uso fala. Anakufuata kinyonge mpaka hapa anakuja mshikaji. Yaani mimi roho imeniuma sana. Itoka juzi ananipigia simu ananielekeza mazingira haya. Ushansoma.
Na hii sio mara ya kwanza mshikaji mara ya pili.
Toka juzi.
Najua mara pili anakuja mshikaji.
Bwana, mimi siwezi kuendelea kusikiliza huu. Huu ni ushamba kwa sababu eti mtu yani huyu sawa sawa na wale ambao mtu uko nao unamnunulia simu ukiachana anakuja kukufuata.
Kwa hiyo subiri kwanza. Hii mara pili mshikaji kaja.
Mimi siwezi kusikiliza mambo ya upuuzi bwana.
Mara ya kwanza alikuja alikosa, mara ya pili hii amekupata sasa.
Ehe, kwa hiyo nao niambie.
Na kuna siku alikuja umemkana kumjui.
Hela yake umechukua.
Ndio hivyo. Nimechukua lakini ndo simpi. Yaani nampaje wakati akanitumia nampaje?
Kwa hiyo ulivyomtumia, yani ulivyochukua hela yake na mimi utakuja kuchukua hela yangu hivyo hivyo kama ulivyomfanyia yule.
Maanake hata huyu utakuja kumwacha hivyo sasa. Ina maana Tina ndo staili zako kwamba wewe unachukua hela za masela unaondoka.
Ndio hivyo.
Hapana.
Kwa sababu huyu sikia, huyu hajakufanya chochote, wewe umeondoka tu.
Kwa sababu
Nilichokosea nini kwani? Nilichokosea mimi kubwa nini? Sema ambacho ulikosea.
kwani hebu Soni, wewe una hela kunimiliki mimi? Ongea hapa mbele za watu wote basi.
Kwa nini niliokupa hiyo nini? Ulipokuwa unakaa kule wapi?
Hivi
Kwa
Ilikuwa ni pango lile.
hujifikirie dadangu.
thamani yangu pia milioni 2.
Tina, Tina,
Vipi
Lile pango ulipokuwa
Tina,
kuhusu utu wangu?
unakaa.
Tina, usimkufuru Mungu Tina.
Sasa ni mkufuru Mungu kwa kitu gani?
Kuna wenzako hata milioni 2 hawape huyu msela ujue, alafu ana force show ngumu na anakesha kwenye maklabu.
Kwa hiyo unamuonea huruma mwanaume mwenzio.
Ah, sijasema hivyo, nisikilize.
Na ndio maana umekuja mpaka hapa eh.
Tina, tuheshimiane basi. Mimi nimekuja hapa na kuheshimu na sijakuvunjia heshima, ushanisoma. Huyu mshikaji anakesha kwenye maklabu nini, anapambana, anakupa wewe milioni 2.
Basi ndio ungeniambia kama unakuja kwa shida, ungeniambia kwa sababu unanijua mimi. Mbona hujasema kama unakuja? Alafu heshima naizungumzia.
Sasa si ndo nimekuja? Mimi ndo nimekuja hapa.
Sasa ungeniambia kabla ya kuja kama kweli unataka heshima, kama ulitaka usalama.
Ah,
Yaani ungeniambia kwa shari na mimi nitamaliza kwa shari hivyo hivyo.
kwa ningekupigia yeye simu ungekubali kurudisha hela?
Ndio kama mlikuwa mnataka usalama, sasa mngetaka twende kiustaarabu ambapo ila kwa kuwa mmenifuata mpaka hapa, mmekuja kuniharibia.
Sasa sikia, sikia, shida si video. Ah, hatukuharibii.
Ungenipigia simu toka huko ulipotoka kwamba tena kuna moja mbili tatu, haya mambo ni ya kweli au sio ya kweli?
No.
Mimi ningejua najibu vipi.
Kwa hiyo Tina, hela ya mshikaji
Mmenifuata mpaka hapa, mnataka nifanyaje?
Sikia, mimi video
unamlipaje?
Siwezi kumlipa, yani siwezi kumlipa, namlipaje?
si post.
Hebu kwanza mimi hebu subiri kwanza.
Sasa sikia, no, sikia,
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Hamna.
Blood, sikia. Mimi video si post, achana na video, video si post. Tina tumalize hili jambo.
Subiri kwanza.
Unajua haina kwa sio kweli. Tumalize hili jambo, yaani sio kweli. Kwa sababu mshikaji hajakukosea chochote. Milioni 2 kitu gani Tina? Unasoma? Blood, ongea na mwanamke wako bwana, mazingira arudishe tu hiyo hapo hela. Yaani kama kuna uwezekano sasa alifanyia biashara.
Jaribu hata kuongea naye, jaribu hata kuongea naye.
Na maana wewe mwenyewe unamsupport, mwanamke wako unamsupport.
Kwa hiyo hela wewe unamlipaje? Hela yake unamlipaje?
Yaani swala la hela ili wewe aache kuja kuja huku tumalize swala la hela.
Au kama unaweza kumlipia mwanangu, unaweza kumlipia kama ukajitolea.
Ya, au kama unamlipia mwanangu mlipie fresh la hii sio sawa.
Wa mwanangu atalipa mwenyewe.
Pia tu fresh tu mbona.
Wewe kabla sija naomba hela ya watu
Usimpige.
atalipa mwenyewe mshikaji.
Tina. Sikia.
Nasikia mshikaji atalipa mwenyewe. Tina, usinichanganye.
Usimpige bwana. Sikia. Tina, sikia, si hatuja kuharibia Tina. Na hatutaki kugombana. Maana wewe kaa tu. Hatuna haja kusumbuana Tina. Kama kweli mshikaji alikupa kwa wema, simrudishie tu hela yake kwa wema mwanangu. Wewe hela umefanyia kwenye biashara zako.
Ndio.
Sikia, ujue huyu mtu mzima mwanangu.
Mbona anajisikia vibaya kinoma hapa alipo yani.
Kwanza mama anajisikia vibaya, ushansoma.
Da.
Kwanza mshikaji hajakufanyia kitu chochote umemwacha. Ushansoma.
Mshikaji analia mwanangu Zomba.
Ah, basi sawa, kama mwana yaani ai sio sawa kabisa.
Mshikaji analia. Mshikaji analia, yani sio kweli kabisa.
Mimi nachukia sana kuona mwanaume mwenzangu anatoa machozi. Yaani hichi kitu kinaniumaga sana.
Jamaa analia kama hivi mwanangu tena.
Hii sio sawa kwa sababu huyu hajakufanya chochote.
Sasa mbona mimi kanitumia na siri? Yeye ndio hiyo milioni 2 yake ndio inamuuma sana. Vipi mimi kuhusu utu wangu? Kwa maana hapo alipo ananijua nje ndani. Eh, mbona siri? Basi kae chini tulie wangu.
Sasa kwani huyu alikuacha? Huyu mbona hajakuacha?
Ndio simtaki, ananing'ang'ania. Simtaki, yani simtaki yeye.
Sawa ndio umtaki, basi hela yake mrudishie. Yaani kistaarabu tu mrudishie hela yake mshikaji.
Nitamrudishia.
Utamrudishia lini?
Nikipokea la mchezo.
Ambayo inakuwa ni tarehe ngapi?
Kwa hiyo sasa hapo utamrudishia baada mimi nikukupa vihela vyangu na unaenda kumpa yule, si ndio hivyo?
Subiri kwanza, huyu kasema Brother, sikia hapa tupo tunalisuluhisha jambo liishi. Huyu kasema hela ya mchezo, si ndio? Ukishatoa hiyo hela ya mchezo, yani hela ya mchezo lini? Brother. Brother nisikilize. Mimi nataka jambo liishe. Hiyo video siposti. Mimi nataka ile jambo liishe blood, ushansoma. Tina, umesema unamrudishia ukipotea hela ya mchezo. Tugie tarehe.
Tarehe 15.
Mwezi gani?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Tarehe 15 mwezi wa 9. Sasa sikia.
Hapo lazima tunaaminije sasa. Kama
yes, sisi tunaaminije kama mshikaji kaja umwambia umjui sijui nini ana. Sisi tunaaminije kama kule tarehe 15 utamgia?
Kwamba uniamini au?
Sasa sikia mimi ngombe kitu kimoja. Unasikia? Kwa kule mnapokaa kuna mjumbe sijui mwenyekiti sijui nani.
Mjumbe yupo.
Sikia, mimi nataka twende tukacholeane hata kwa mwenyekiti. Tu mtaani kwenu ushasoma. Hata kwa kwenye ofisi ya mtendaji mkaandikishiane.
Usinichoshe.
Sikuchoshi. Nauli mimi nakulipia kutoka hapa kwenda mpaka kule.
Siendi popote, nyinyi jueni hela yake sijui hela yenu nitampa.
Sio lazima tuendelee. Sio lazima tuendelee Tina, ushansoma. Ila tukacholeane, maana yeye tukacholeane, unasemaje mwanangu? Tukacholeane tu. Bana tarehe 15 mimi nampa mshikaji hela yake, hela ya mchezo nikichukua.
Mimi mbona alivyonipa sijaandikishana na mtu jamani?
Kwa hiyo Tina unawagia tarehe 15 amrudishie.
Nampa hela.
Yaani issue ya kwamba wakati nakupa tukuandikishana, tulikuwa na wakati mzuri Tina.
Ya, kipindi anakugea mlikuwa mna wakati mzuri, lakini sasa hivi sasa situation sio nzuri kama hivi Tina.
Sasa Tina, hela watu utarudisha.
Kashasema anarudisha tarehe 15, ila sisi tunamuomba, ushasoma. Tukacholeane naye.
Sasa
hata kama sio leo. Hata kama sio leo, wewe siku yote ukija tu town, mshikaji unatokea maeneo gani umesema Sinza sijui wapi?
Kinyerezi.
Kinyerezi. Siku yoyote hata kama sio leo, ila isivuke kesho kutwa. Yaani jitahidi kesho wewe ni stue muda wote. Bwana twendeni tukacholeane fresh, mimi nauli nitalipia. Ila twende pale kwa mwenyekiti tukacholeane. Bwana tarehe 15 mimi namlipa hela yake, jambo liishe hivyo.
Sasa hapo mimi nishaelewa. Hapa fanyeni hivi. Tarehe 15 una uhakika kabisa utawalipa mke wangu?
Nalipa pesa yangu.
Mimi namwamini mke wangu na nakaa hapa. Tarehe 15 njoeni hapa ili kuchukua hela zenu. Atalipa yeye mwenyewe, sio hata mia yangu. Na wakati hivi sikupata mia yangu hata moja.
Unasikia?
Utatoa hela yako kwenye nini? Kuna vikoba, si ndio hivyo eh? Sasa hela zako hizo hizo mimi sikupata mia hata moja.
Sikia.
Unajuaje namna ya kumlipa mshikaji?
Unasikia? Unasikia? So lazima so hilo. Sasa
Lazima sisi tuandikishane.
Tuandikishiane, yani tuandikishiane.
Bado tuamini eh.
Wewe muongea naye mwambie kesho kutwa tukaandikishiane.
Kwa kesho kutwa utaenda kuandikishana na
Jiseti kesho kutwa tukaandikishiane. Hivyo tu au vipi? Mimi video yako sipost siweki kokote.
Nitaenda nikiamka vizuri.
Ukiamka vizuri kivipi?
Tina, sikia ngwambie ujue Maisha.
Hebu unasikia Tina? Nitakupiga vibaya.
Ah no, nisikize. Tushafika
Hebu ongea vizuri basi.
Tushafika sehemu nzuri. Tina, haya maisha hata iko na kona. Ushansoma.
Tumalize
Kwani jambo tulimalize jambo dogo.
Ambacho kesho kutwa mnaniambia hapa saizi nikiamka naumwa, nisipoamka kabisa.
Basi poa, mimi kesho kutwa nitakupigia. Na imani utoniangusha.
Hicho ndio kilichobakisha bana. Usipigane makelele.
Poa basi bali. Sikia mimi kesho kutwa nitamtokea wanangu. Kesho kutwa tutakuja au vipi? Kesho kutwa mwanangu. Poa.
Jumapili tutamkia hapa.
Tujiachie mwanangu. Leo si Jumaa, Jumapili tutakuja mwanangu. Unasemaje? Jumapili tutakuja tena kwa mwenyekiti fresh.
Fresh mwanangu, tumalizie fresh.
Tumalizie hapo.
Ila sote binadamu mwanangu. Sote binadamu.
Wewe usinipe nuksi zako za kipumbavu.
Ah, so nuksi mimi nakuelekeza maisha ya lili, sote binadamu.
Mmeshakuja kuniharibia, mmelizika. Fanyeni muende. Zompa nakuchukia. Nenda.
Sasa mimi kosa langu.
Nenda bana wewe. Si umeshamaliza jambo lako, si ndio hilo? Shida si ndio ilikuwa hiyo. Haya fanyeni muende. Nendeni.
Mwenzetu Zompa, shisha ishamaliza.
Kwa watu wenzetu si fresh.
Kutiana nuksi tu.
Si fresh.
Poa, bye.
Poa mwanangu sikia.
Familia yangu atakulipa
mwanangu, unasikia mwanangu? Mimi na imani wewe utazungumza naye fresh kesho kutwa tulimalize hili jambo. Yaani kwa amani, roho.
Ila kama una upendo naye pia anaweza jambo kalisolve jambo likaisha.
Yaani usigombane naye usifanye kwa sababu huyu alishaachana naye nini siku za nyuma. Endelea naye kustay naye fresh ila mzingatie tu hiyo kesho kutwa tukacholeane naye itakuwa tarehe 15 msikaji apate haki yake.
Mimi sitoi hata mia yangu.
Au toe hela ila azingatie tu tukacholeane naye.
Tukaandikishiane naye. Sikupi matumizi yoyote na seti hela hapa.
Sikia sababu
sasa hizo usimkomoe.
Ah ah.
Hicho ndio umechokitaka.
Kwa hiyo mimi hapa nikisema nitoe hela zangu itakuwa yani nampa hela yeye anampa mshikaji. Sasa bwana nipe tu mshikaji tu bure.
Ah, Bladi nisikilize, sio hivyo. Usi amekubali kutoa hela.
Ndio, namwambia hivi mpaka ifike hiyo tarehe na mimi ndo naanza kumpa matumizi. Sasa hivi simpe hela yote ya matumizi. Umemsikia tena? Hata mia yangu uchukui. Full stop.
Unasikia brother?
Hapo nimeongea nimemaliza.
Wewe usifanye hivyo bwana.
Ah ah, kwa nini nisifanye hivyo? Atanifanyia kama alivyomfanyia mshikaji. Mimi nishasema nishamaliza.
Ndio nasemaje?
Hela.
Mimi nataka tuondoke hapa, mimi nataka tuondoke hapa tuache nyewe kama tulivyowakuta. Yaani tuache na amani zenu. Kwa sababu kipindi anachukua hela wewe ukuwepo. Unasoma?
Ndio maana nakwambia.
Swala wewe kumwachia deni lake ni sawa. So kumwachia deni ni sawa atamaliza.
Ndio maana nikwambia hivi simpe matumizi yote mpaka hilo deni lake lilipe ndo nampa yeye.
Sasa ukisema umpe chochote na kwa soko. Yaani mimi sitaki mgombane kwa sababu yetu. Ushansoma?
Ndio nilichokitaka sasa. Ndio maana nikakwambia Zompa, kama unataka kuja kwa amani basi ungenitaarifu kwanza kabla ya kuja. Ungeniambia kwamba kuna moja mbili tatu kabla ya kufika.
Sasa Tina,
Sasa hapa mshaniharibia ndio mmeshafurahi.
Ah, sasa mimi hapa nimekuja baya langu mimi ilikuwa mimi nimeingia pale fresh mshikaji kaja na kuza unamjua. Si ilikuwa jambo la kuzungumza bwana Zompa, yeye kuna moja mbili tatu nne tano.
Hebu fanyeni muende bana.
Kwa mwanangu sisi tunaenda mwanangu, ila msigombane kwa sababu yetu. Nyie endeleeni kufanya maisha mengine kama kawaida. Kwa wakata video tuondoke. Wenzetu. Kesho kutwa tutatokea au vipi? Tina kama tumekuzingua sorry.
Bwana leo.
Kata video tuondoke mwanangu ndio. Kwa chukua viatu tuondoke.
Da.
Kata video fine.